Usichokijua ni kama usiku wa giza. Hiki chama nimekupa mifano kwamba Chama cha Mapinduzi, nimeeleza hata chama chenyewe kuanzia mwanzo, nikaeleza wanavyochambua ripoti ya CAG. Wasingeutangaza huo wizi kama wao wangekuwa ni CCM B. CCM wameshindwa kukaa vikao vya kujadili ripoti ya CAG na kuchukua hatua. Hiki chama kwa muda wa miaka 5 mimi nimekuwa nikifuatilia kila mwaka, wanafanya uchambuzi, wanaanika udhalimu unaofanywa na chama na wanaonyesha wanaanika udhalimu unaofanywa na chama na wanatoa na ushauri. Sasa unatokea wapi unasema hii ni CCM B? Lakini la pili, sijui ile B labda inamaanisha nini, kwa sababu mimi nilichokiona kwamba hiki ni chama kitulivu, ni chama ambacho pia hakina vurugu, yani ni chama ambacho wanataka sheria zifuatwe, katiba ifuatwe.
Shukrani sana.
Lakini pia hata hao wanaosema, sijui tafsiri yao ya kusema CCM B na CCM gani. Hiki chama kinaongoza serikali kule Zanzibar, tuna makamu wa kwanza wa rais.
Asante sana. Naomba nije kwako Charles tafadhali kwa swali moja.
Ambapo katika vyama vyote vya siasa nchini hakuna chama ambacho kina mtu serikalini, na ina maana kwamba hiki chama Zanzibar kinaingia kwenye baraza la mawaziri na kinapata taarifa zote za baraza la mawaziri Zanzibar. Ina maana kwamba wanapoishauri serikali wanaishauri wakiwa na fakti zote. Kwa hiyo hiyo CCM B sielewi wenyewe wanaichukulia ni nini.
Shukrani sana, asante sana. Asante sana Mheshimiwa Mpina. Charles, karibu kwa swali moja tafadhali.